Na wanahabari katika kaunti ya Nandi wanahofia usalama wao wakilalamikia maafisa wa kaunti hiyo kuhitilafiana na kazi yao. Katika kisa cha hivi punde, maafisa hao walikamata ama walimkamata mwanahabari wa kituo cha redio cha Chamgei, Philip Kipsongok alikuwa kazini akikusanya maoni ya wahudumu wa teksi mjini Nandi Hills waliolalamikia kunyanyaswa na askari wa kaunti ya Nandi kabla ya kukamatwa kwa tuhuma za kushiriki vurugu na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo. Wakili Eliud Muten amesema hatua ya serikali ya kaunti ya Nandi inakiuka haki za wanahabari.
It is freedom of press is provided by the Constitution of Kenya. And therefore, I also want to condemn in the highest terms possible. It is bad manners for people to attack the press. These are the people we rely on information, and therefore their presence should be guarded by the Constitution.
It's very sad. It's very, very sad because we know we don't fight. What we do is we do our work. He has lost a recorder worth 18,000. The person accusing him is the person who took his recorder.
Tunaona kuwa Philip anafinyiliwa kwa kuwa alikuwa anataka kusema ukweli na labda kuna kitu alikuwa anataka kufichua kama mwanahabari. Sasa hii tutasema kuwa ni intimidation of journalist in Nandi County.